Tuone kitu gani ambacho kipo, alafu tutaanza kupiga story, au sio? So tukifika hapa inakuwaje?
Au ukifika hapa kama mnavyoona, hapa kuna, as you can see, Pluto logo ipo hapa inakukaribisha, welcome to Pluto Republic kama mnavyoona.
Yeah. Pluto Republic hiyo. Yeah.
Lakini hapa kuna picha. Hii picha, there's a reason tumeiweka hapa. Like this is a hit house. Kwa hiyo ukiingia humu mnaona kuna moto unawaka yani.
Heat house, yeah. Moto unawaka.
Yani ukiingia humu ni moto unawaka, hit after hit.
Yeah, man. Yeah.
Yeah.
So hapa ni sehemu kama ya reception nini?
Reception, ukifika unakaa unatulia. Kuna dada anakuwepo pale, by the way, anakuwepo pale dada, anatoka pale, anakuchukua hapa, anakuleta hapa, unakaa una chill.
Yeah. Okay, kwa hapa kunakuwa kuna front desk receptionist ambaye mlitangaza, by the way, mnatafuta receptionist.
Yeah, kabisa. Yeah, bado hatujapata, by the way, watu kama wajui, bado hatujapata, lakini watu wengi wametuma, bado tunaangalia vigezo na masharti kuzingatia.
Vigezo na masharti ni vipi?
Ambavyo lazima kwanza mtu uwe serious. Cha kwanza lazima mtu uwe serious.
Yeah.
Cha pili lazima ujue kwamba umekuja kwenye music studio, it's not like umeenda kwenye ofisi labda benki au nini.
Yeah.
Kwa hiyo you have to know how to handle watu ambao ni ma-celebrate na nini. Pia ujue kuwakaribisha wageni, kuongea nao, ujue lugha zote, charming.
Charming. Yeah.
Muonekano wa umati.
Muonekano pia, muonekano kwa sababu hapa ndo reception. Kwa hiyo muonekano muhimu pia.
Yeah.
Of course muonekano ni muhimu, lakini I just want to know wewe CV au level education ifike
Yeah.
CV, unajua level sijajua kwa sababu mimi this is my first time, by the way, doing this, but level education mtu
wapi?
Yeah.
inabidi tu, unajua mtu ukikutana naye anajua lugha zote, amesoma angalau na certificate za vitu fulani fulani fulani, tunamuelewa, tunafaa, lakini ni kwa watoto wa kike tu.
Yeah.
Ah, receptionist kiume.
No, hata hapana, mtoto wa kike tu. Maana wametuma CV watoto wa kiume wengi, yani wanatuma mpaka tunaona jamani. Yeah.
Ni watoto wa kike.
Kwa hapa ni strictly kwa watoto wa kike.
Watoto wa kike tu. Yeah, kabisa.
Sasa hayo maombi bado hamjayapata, bado mnaendelea?
Tumeyapata mengi lakini tunayapitia kuangalia tutamchagua nani bora zaidi.
Okay.
Yeah.
So ni opportunity, I mean ni nafasi hiyo hiyo tu ambayo ipo kwenye upande wa kazi au labda kuna nafasi zingine tena za kazi?
Kuna nafasi nyingine zipo, security tayari tushapata, by the way tunao ambao ni wa kutosha.
Security. Yeah.
Ukitokana na ile incident ilitokeaga kipindi kile, nadhani wangekuwa, yeah, tungekuwa na security.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa hivi tumehakikisha kuna security kubwa na nzuri na ambayo yani utajisikia upo sehemu salama kabisa.
Amazing. So hapo umesema ndio ukifika hapo unakaribishwa.
Welcome, like unakutana na logo, unakutana na moto pale, unakuonyesha umeingia kwenye nyumba ya hiti tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ile picha na yenyewe inaweza kuwa na sababu yoyote na maana yoyote ya kukaa pale.
No, ile decoration tu, pirates nini na nini.
Oh yeah. Na hii hapa, hizi zote zingine ni yeah.
Hiyo ni art, hii ni drums ambazo zipo.
Hii drum kit hapa imekuja kwa ajili ya it's just swag tu na nini au?
No, hii unaweza ukaitumia by the way, ukikaa unaweza ukatumia ukaweka kule studio, kwa sababu hatutumii drums kubwa, tunatumia drums ndogo kwa sababu saizi kuna teknolojia. Kwa hiyo you can just use it kwa ajili ya kutumia drums mbalimbali. Unataka kupiga hip hop, unataka kupiga nini. Kwa no, unaweza ukaitumia vizuri.
So sio decor.
Inatokea kama decoration lakini pia unaweza ukaitumia. So yeah, that's it.
Kuna ngoma zozote umeshafanya hapa so far?
This is new, so vitu, yeah, this is new, so
This is new. Kuna ngoma zozote labda before umekuwa ukitumia hizi drums kwa ajili ya kutengeneza ngoma, sometimes mna record live from the scratch mnapiga?
yeah, ngoma nyingi, mfano ngoma za weusi, yeah, mfano ngoma za weusi drums, ngoma ya hizo business, kuna baadhi ya mapiano tumefanya za Whozu nini, kwa hiyo yeah.
Okay. Kwa hiyo ndani ya Pluto Republic pia drums ziko live unyama kaka. So huku kitchen.
Huko ni jikoni ambapo ya kitchen kawaida.
All right.
Yeah.
So tunaenda hapa. So tukifika hapa, hii picha maana wewe ni mtu wa picha picha sana.
Yeah, hii huu yeah, this is music actually, ina express music.
Is there any specific reason for this?
Kama mnavyoona ina express music, mnamuona nyani kakaa lakini anasikiliza muziki, amevaa headphone na nini, kwa that's it.
Okay.
Yeah.
So on to the next one, tukija hapa before tujaenda juu, tunaanzia hapa, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Hapa sasa ndo kuna shelf ya tuzo za kutosha, Zombie, au sio bana, tuzo ya muziki Tanzania 2021.
Yeah.
By the way, congratulations, awards kibao ziko hapa.
Yeah.
So hapa kuna shelf ya hizi tuzo ambazo umeshinda kama producer bora.
Yeah.
Lakini pia hapa naona kuna nafasi zingine ziko wazi.
Nafasi ni nyingi.
Kwa hiyo bado unatamani kuja kulijaza hili.
By the way Pluto, yeah, but by the way Pluto kuna maproducer wengi kama mnavyoona, kuna Troni, kuna Speso, kuna nani, kuna Tracks, kuna watu kibao. Kwa hiyo hili shelf sio la kwangu tu.
Yeah.
Kwa sasa hivi mimi nimeweka tuzo, lakini Nategemea pia vijana kutoka Pluto wafanye mambo mengi katika ili kabati tulijaze yawepo 10 kama haya.
Kwa sekunde chache, kwa sekunde at least 5 mpaka 10, unazungumziaje kila tuzo hapa moja moja? Take us through this award.
Naweza nikasema kwamba these awards zote ambazo nimewahi pata, I appreciate it kwa sababu most of the time unajua unavyopata tuzo like ni appreciation ambayo unaipata kutoka kwenye taasisi au sehemu fulani kwa kitu unachokifanya. Kwa mimi kupata tuzo inani motivate pia.
Yeah.
Hata mimi nikitokaga studio nikishuka nikiona tuzo naona like ah, kumbe kuna tuzo, nimefanya vitu vikubwa kumbe, unajua ya.
Kuna impact.
Inanifanya inani remind like okay, you have done something, so you have to keep going and doing.
Oh, yeah.
Amazing.
We're waiting on that Grammy Award right here.
Yeah, it's coming.
You know, BET.
Grammy is gonna be here. Grammy, BET.
You know what we're talking about?
Yeah. I can't wait for that.
Yeah.
I can't wait for that.
So there's Grammy, there's BET.
Place wapi hiyo sijui. Sijui na tutaitengenezea yenyewe.
Ah, ile kwa natengenezea kabati lake.
Ah, yenyewe inakuwa ina shelf lake.
Itakuwa na kabati lake na afu na picha yake na yenyewe itawekwa juu pale. Yaani picha huku na huku.
Ehe. Hatari. So hii picha hapa before tujaenda juu
Ah, hii picha ni ya pundamilia, by the way, it's an African art.
kwenye mic hapo, huh?
This is an African art ambayo ipo inaonyesha pundamilia.
Yeah.
I love my country, so you know, that's it.
Unyama sana.
Yeah.
So we are going, tunaenda studio, tunaanzia studio C.
C. Yeah, by the way, hii ni studio. This is Studio C.
Yeah, man.
This is Studio C.
Pupwe la umu mzee wangu hatari sana, vibe la umu hatari sana.
Yeah, kwa hiyo hapa hit zinapikwa kama mnavyoona.
So hapa hit zinapikwa hapa. Yes.
Hapa ni Studio C, ni studio, ndo studio ya kwanza ndogo ya kawaida ambao kunatengeneza like okay, you can make anything you want.
Okay.
Kama huku mara nyingi tunatengenezea hip hop, trap, rap music zote zinafanyika huku most of the time. Hii tunaita red and black.
Red and black.
Red and black.
Kwa hiyo ideas zinaanzia hapa.
Idea zinaanzia hapa. Ukitaka kurecord like unajua sometimes inaweza kuwa kuna session kule juu, lakini chini mtu anataka kuingiza vocals. Kwa huku anaingiza vocals, anafanya vitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo this is a mini ni studio, lakini it's a mini studio kutokana na zingine zilizopo huku. Lakini
Yeah, simply ni kwamba Pluto hakuna kazi inasimama.
hakuna kazi na
Inawezekana studio nyingine kule juu watu wanatengeneza beat kwa sababu labda inachukua muda mrefu kufanya arrangement, mtu anataka kapata idea faster faster apige vocal, anaweza kapiga hapa.
yeah. Oh yeah. Kabisa.
Na quality,
Yeah, quality the same same, yani mic iliyopo hapa iliyopo kule ni the same thing. Everything is the same, kasoro speakers na nini na vitu vingine, lakini tumetofautisha hivyo pia kwa ajili ya kuwepo na studio ya mixing, mastering, kuwe na studio ya recording, kuwe na hivyo ya ina simplify.
everything the same. So hapa kunakuwa kuna producers ambao wanakuwepo maalum kwa ajili ya Studio C.
Yeah, wanakuwepo. By the way,
Wamejigawa wenyewe, like wako flexible, wako free kuingia studio yoyote.
kumove yoyote.
Okay.
Yeah, you can move anywhere. It depends on the vibe na wewe umetaka kitu, depends on the vibe na wewe umetaka kitu gani.
Amazing guys, hii hapa ni Studio C.
Yeah.
I love hii hapa ni black and red, si ndio?
Yeah, black and red.
Black and red though.
Black and red, I love black and red kwa sababu huwa inaletaga feel fulani ya tofauti kidogo kwenye studio. Unajua mimi napenda studio iwe kuwe kuna a little bit of darkness.
Darkness.
There's a kind of vibe
Eh bana, unyama.
Yeah, there's a kind of vibe ambayo unaipata.
Sasa mimi leo nahitaji beat la hip hop nije nichane hapa tukirudi, au sio bana?
Sawa, haina shida.
Eh bana, midundo.
Kwa karibuni sana.
So hii hapa ni Studio C guys, as you can see.
See, but ukija hivi, this is my office by the way.
Hii hapa ni Oh yeah.
Yeah, this is my office.
Oh yeah. I like it.
Yeah, this is my office, guys.
Amazing, amazing.
Welcome. Yeah, so this is, yeah, Pluto kama mnavyoona na hiyo mnavyoona, cause this is my office in case kuna mtu anataka tuongee as a CEO now, as a CEO kwenye biashara, mambo ya mikataba and nini kila kitu.
So Pluto. I like this. Yeah. Mambo ya mikataba nini? Yeah. Yeah, hivi mwanasheria yupo kwenye Pluto Republic like?
Yeah, yupo mwanasheria anashughulikia kila kitu in case kuna chochote, kuna lolote, kwa hiyo anakuwepo kwa ajili ya kuongea kwa niaba yetu sisi.
Yeah. Kwa mimi ninavyofahamu ofisi, nitakuwa mpekuzi kidogo.
No worry.
Sorry for that. Kwa mimi ninavyofahamu ofisi, mara nyingi mafolda yakikaa kama hivi kunakuwa kuna vitu vingi.
Yeah.
Mfano labda kama labda ni labda say management ya mziki, labda label.
Yeah. Yeah.
Inawezekana labda hapa kuna Rihanna, hapa kuna Kanye West, let's say Roc Nation, hapa labda kuna Megan Thee Stallion, yani kila msanii anakuwa ana folder lake.
Yeah. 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 Yeah.
So haya mafolder hayana label hapa, lakini hawa ni wasanii ambao labda umefanya nao kazi already.
Bado, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila msanii ana details zake.
Yeah, kuna document ambazo sasa hizi ndio tunazidocument, nyingine zishaenda kuwekwa kwa ajili ya kuwekewa lebo na nini, kwa ajili ya kuna zile kazi ambazo zinakuwa ni mikataba kati ya msanii na producer, like tunafanya project let's say EP, mimi labda tuseme na Marioo au mimi na Diamond.
Yeah.
Kwa hiyo kinachotokea Tunaandikishana makaratasi yanakuwepo, like this is EP fulani fulani fulani, document zote zinakuwepo ofisini in case kuna chochote, kuna mkataba.
Yeah. Rahisi tu kuja kukuta folder la mtu, details zake zote unakuta humo.
Yeah, kabisa.
Amazing. This is so professional yani.
Yeah.
So by the way, hongera sana mzee wangu.
Shukran sana.
Ofisi na space na hapa kwenye TV, hapa mambo ya kamera, mambo ya security hapa.
Hapo unaangalia mambo kamera nini, kila kitu.
Kwa hiyo unakuwa una monitor movement zote zinazoendelea huko.
Kila kitu. Kabisa, kila kitu.
Ah, mzee wangu umejipanga sana.
Karibuni sana.
So right about now tunaenda juu, si ndio eh?
Yeah.
Yeah.
Nisikilizeni. Haya.
So tuna move juu guys.
Haya.
Hii hapa ni?
Hii hapa ni Pluto.
Hii ni Pluto.
This is like a space. That's a sign of
Yeah. At least watu waweze kuelewa, si ndio?
kuelewa. This is art.
Art tu kawaida.
Kama mnavyoiona art ya kawaida. Me, I love purple. It's one of my favorite color.
You love purple. Okay.
Nimenotice hicho kitu.
Umegundua eh?
Because everywhere ukienda kuna purple, hata studio ya
Yeah. I love purple.
Purple.
Yeah, so this is one of my favorite color.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
The Switch.